Mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na hapa ni Alobo Vibes TV. Yule ambaye yupo nyuma ya kamera ni Lakshababa, alafu kwenye exclusive interview nipo na Riz Khan. Inakuaje mzee?
Niko poa sana bro, kama kawaida.
Show. Harakati. Maisha yanaenda kama kawaida.
Alo.
Allah. Ile ile.
Yeah bro.
Bana, status yako ya WhatsApp siku ya leo ni moja kati ya status ambazo zimezua gumzo fulani baada ya kuandika kuwa nimeshusha hii kwa ajili ya mdomo wenu. Alafu ikifika tu natia moto dadeki. Hii ulitaka kulenga nini hasa? Maana chuma 300,000.
Unajua watu wanaongea sana. Unajua kitu kiatu, mtu binadamu mwenye akili hawezi kujisifu kwamba sijui mimi na kiatu cha 300,000, sijui 200,000. Binadamu mwenye akili, that's why nitaka kuonesha kwa sababu kuna caption niliona kuna mtu aliposti kwamba wewe kununua kiatu kama hichi labda kiwe ni cha shopping. Yaani hiyo labda ni budget yako ya shopping, unaweza kupata kiatu kama hichi. Sasa nitaka nionyeshe kwamba kile kiatu mimi nakichukua na kitia moto alafu sikivaa, yani 300,000 inaenda hivyo.
Okay. Lakini pia tukiachana hilo, iliyofuata pale uliuliza kwani 300,000 bei gani? 300,000 ni nini hasa? Sawa. Labda kwa upande wako wewe pesa ipi ambayo inakuumiza mawazo? Kiasi gani cha pesa ni kama milioni fulani hivi hapa kidogo naweza nikaifikiria, sio 300,000.
Mimi niseme kwamba mimi hamna hela inaniumiza mawazo. Sema ni vile tu kwamba unajua kila kitu ni kuamua. Kwamba hichi kitu kwamba nimedhamiria nanunua, uhakika upo. So siwezi kusema kwamba kitu gani ambacho labda mimi kinaninyima amani, labda ni pesa gani ambayo labda nikiamua naikosa. Hapana. Ni swala la kuamua tu.
Okay.
Yeah.
Na hii ngoma au tuseme kuwa hii Crocs, sawa? Ikifika hapa, maana umedai kuwa ushaiagiza tayari na ipo njiani. Okay. Ikifika hapo unaichoma moto kweli au ndo vile nini unatuashia moto tu, yani kama kutuzingua fulani?
Mtaona.
Tutaona.
Yeah.
Itakuwa ni fresh ikifika. Mimi napenda mtu akiahidi na atende kweli. Ikifika utuite uchome moto tunaona.
Bro, mtaona.
Wazee.
Nitawaita. Kama kawaida mimi waga nawaita, mtafika pale.
Rizi, nini sababu kubwa kutaka kuchoma hicho kiatu moto?
Nilitaka kuonesha, nataka nioneshe watu kwamba kiatu sio kitu cha kujisifia mtu bro. Wewe huwezi kujisifu kiatu kwamba sijui kiatu kitu gani nini, hapana. So nataka nionyeshe kwamba na mdomo wake kwamba kiatu cha 300,000 ambacho yeye ndo anatoka na mke wake kwenye harusi, kwenye uzazi, kwenye nini, mimi nakichukua na kichoma moto. Yaani nionyeshe kwamba yani 300,000 sio kitu, yani ni swala la kuamua.
Right.
Yeah.
Lakini pia tukirudi nyuma kidogo kama siku mbili siku tatu hivi, sawa? Ulikuwa unaongelea sakata la Edwin. Umeliongelea kwa kiundani zaidi, sawa? Na tunaelewa kuwa kuna kazi ambayo mnaiandaa na Edwin. Lakini nini ambacho kilipelekea kuongelea issue ambayo watu nahisi wengi tulikuwa tushasahau ile sakata? Sakata la Huba kuweka sauti. Ina maana Edwin alienda studio kuweka sauti, sawa? Alafu maproducer na wasanii ambao walikuwa wamehusika kwenye ile issue wakampeleka Huba na kutoa sauti ya Edwin, sawa? Hii issue, wewe ni mtu ambaye una ukaribu mwingi sana na Edwin, okay? Labda hii issue ina ukweli gani? Ni kipi ambacho kilitokeaga hapa kati kabla ya kwenda inbox zaidi?
Lile swala mimi ile exclusive ambayo ilipitaga kipindi kile na mwaka sasa hivi nikopo sijai kuifuatilia kabisa.
Okay.
Niliona tu amepost sijui Huba Edwin hivi, mimi sio mambo ambayo nikopo nimefuatilia. Sasa juzi kati hapa ndo niliingia pale nikaifuatilia, nikakuta ile exclusive iko pale, kama nikashawishika, ngoja nisikilize. So baada ya kusikiliza kiundani zaidi, nikaja kuona kwamba wale mabinti ilifikia hatua kwamba walikuwa hadi hawaelewani kwa kipindi kile, walikuwa labda za huku haziendi huku, za huku hazirudi huku. So kitu kama kile nikaja nikaona kwamba mbona huu mchezo kumbe upo, alafu bado unafanyika mpaka sasa.
Bado unafanyika mpaka sasa.
Bado upo bro, kuna watu wanafanyana ujinga kama huo huo kwamba unamwamini mtu, unaenda naye studio brother, unamuomba maprizi mengi sana. At the end of the day ukifika pale studio mtu kama yule anaingiza sauti, alafu akirudi tu unamuita muuni wako njoo uweke hapa. Sasa unajikuta kwamba yani unasafiria nyota yule mtu, kwamba unaona kwamba yule mtu ambaye yeye unaona kwamba ameweka, anaweza akaweka sauti pale, hana upepo, hana nyota. So unaona yule ambao umemweka kama Boshen ndo ana upepo, ndo timu ya Keyboys Music ndo ikopo wanafanya kwa upande wa Bim Dede M nani Edwin. Sasa kwa hali kama ile mimi nikopo mimi nimemind sana kwa hali kama ile kwamba kuja kuona kwamba mdada kama yule ambaye anajua bro Edwin, mimi nimefanya naye kazi bro. Chombo ya bosi utasikia Edwin anajua, ni swala tu la kumuelekeza kwamba fanya hivi fanya. Na hakuna mtu ambaye anajua hata kusema kwamba yule ambaye anajikuta akina Mondi bro akiingia pale studio, akaenda nani stukizi pale akina Liza wanawaelekeza brother, hapo unapanda hapo unashuka, hiyo waga ipo. Sasa maswala kusema kwamba unakuwa unamwaibisha swala kama lile, mimi kiukweli binafsi sikupenda. That's why nilikuja nikaongelea sana ile swala kiundani kwamba ule mchezo kama ule unaendelea. That's why ni kitu ambacho kinatakiwa
Komeza yani.
tokomeza ya. Ukija kuangalia pia kwenye swala la BASATA, hapa nyumbani hatuna BASATA. That's why tunafanya kitu kama yani mazoea.
Lakini kitu kama kile bro, kwa mazingira haya nyumbani huwezi kusema kwamba ifikie hatua umfate msanii umpeleke studio aponde muda wake pale, aache kazi zake nyumbani, then the day uje umfanyie mchezo kama ule bro, so poa. So mimi kiliniuma kama mimi binafsi kuja kuona kwamba wote ni wana. Emoda mimi mwanangu tunachat tunawasiliana, kabla hajawa Emoda bro alikuwa ni mwana Yellow Bill kama Yellow Bill. Kuja kuangalia kwamba mazingira kama yale sasa, kwa nini sasa walikuwa wanamng'ang'ania kama ulikuwa unaona kwamba ule Huba ndo anaweza? Kwa nini walikuwa wanamng'ang'ania? Wanamfanyia, afu walimfanyia mara mbili bro, sio mara moja.
Mara mbili.
Yeah.
Ngoma gani nyingine ambayo Edwin aliweka sauti alafu akawa ametoa akaweka sauti ya msanii mwingine wa kike?
Ya kwanza ilikuwa Notenda, ya pili ikaingia ile Ngengeleche.
Notenda.
Mchezo ulikuwa ni ule ule tu.
Mchezo ni ule ule.
Yeah. So kitu kama hiko so poa bro. Yeah, kilimfanya hadi bimdada Edwin akajiaminisha kwamba ni Video Vixen. Mpaka leo Video Vixen ukitaka labda kazi yako iende vizuri unamtafuta Edwin. So ashajijengea mazingira kwamba yeye sio msanii tena, ni Video Vixen.
Vixen.
Sasa nani hali kama ile pale kwa msanii unakuwa unamkatisha sana tamaa. Anakuwa labda anajiona kumbe kweli mimi sijui, kumbe mimi siwezi. Sasa unakuwa unamvunja kwa sababu Edwin kuja kuangalia madada ambao ana nyota hapa nyumbani. Edwin ana nyota. Mimi sionagi mdada ambaye ana nyota zaidi ya Edwin. Sasa ukiwa kuona kwamba mtu kama ana nyota kama ile, huwezi kusema kwamba uje umzime kwa mambo yako ya kutengeneza bro. Kila kitu kinawezekana tu, mbona kuimba anaweza, sana sauti, kila mwenye sauti ya kuongea anaweza kaenda studio akaimba. Ni swala la kumuelekeza tu. Kwa hiyo ile swala mimi binafsi niliwashtumu sana Kibos Music, japo kwa ndio hivyo tena hawapogo zaidi sana kupo wamefanya yale mambo, so kila mtu yuko kivyake. That's why nilizungumza hilo swala. Yeah. Yeah.
Lakini baada ya kugundua hilo au tuseme huo mchezo unaendelea kwa wasanii hapa nyumbani kwetu, sawa? Ulimfuata mhusika Imbobo labda kujaribu kumwelekeza?
Unajua wasanii tunakuwaga tunaponzwa sana na ujuaji. Wasanii wengi ni wajuaji. Sasa ukija kuona kama msanii ana jina, wewe utaniambia nini? Utanishauri nini? Hayo mambo nimeshafanya. Hata kama ningekuwa labda ni wewe na ungefanya hivyo. Sasa inakuwepo labda si jambo la msingi sana. Ingawa hata bimdada pia Edwin alikuwa hataki sana nizungumzie hili swala kwa sababu ni swala ambalo huwa linamuumiza sana kuja kuona watu ambao walikuwa wanachukulia kama brothers, familia members, hapo mwisho wa siku wanakuja wanakuwa wanamfanyia mchezo kama ule. Alafu akienda huku hakuna anayemwambia ukweli. Huku huku, alafu mwenye wimbo wake ambaye ameweka sauti yake ndo anaenda anajisifu. Ingekuwa labda hata ule mdada anapiga kimya yeye Huba. Ingekuwa labda anafanya vile afu anapiga kimya, lakini Huba naye anakuwa anajisifu kwa sababu hajui kinachoendelea. Yeye alikuwa hajui kwamba pale kuna mtu ameweka sauti wala ni yeye anatembelea pale alipoishia yeye. So inakuwa labda haipendezi. Kwa hiyo kusema kwamba labda kuna mtu nilimcheki mbo, mimi sijamcheki yote. Sema niliongelea swala ili tu ile hali inakuwa sio nzuri. Yeah, hivyo.
Na pengine unaweza kuwaambia nini ma CEO au tuseme wasanii wenzako, sawa, kuhusiana na hili jambo, wajifundishe nini na kipi wakifanye, ifikie hatua waachane na hii issue, sawa? Wewe unaweza kuwaambia nini kupitia Alobo Vibes TV?
Kiukweli tu kwamba kwanza ni utoto. Unapokuwa unamuona kwamba mtu hajui alafu unataka hajue, huwezi kumfanyia matukio kama yale kwamba eti ndio kumkomoa aidha kumfanya yeye ajue. Kiufupi tu unapokuona kwamba unamuona kwamba mtu hajui aidha anajua na unataka labda asijue aidha ajue, mpitishe misingi ambayo inastahili bro. Mimi nishaimba kwaya sana brother. Mpitishe misingi ambayo inastahili. Yaani zoezi ya bure tu. Ni jambo la muda mfupi sana, anajua. Kikubwa tu sio bubu, ana sauti. Inawezekana. So mchezo kama ule mimi nishauri tu kwamba wasanii wenzangu, huo mchezo ni mbaya sana. Imagine wewe ndio unafanywa hivyo. Umejikakamua, unaenda studio, unaenda kufanya mambo yako nini. Alafu mwisho wa siku unategemea ile ngoma nimeimba pale. Alafu mwisho wa siku unakuja kusikia kwamba oya ile sauti sio yako. Oya.
Walitoa sauti.
Inakata bro. So inakuwa so poa. So tujishauri jamani, tujirekebishe wasanii. So poa, yeah.
Chombo ya Bosi amefanya Rizikani na Edwin au Chombo ya Bosi imefanyika na Grand Music featuring Edwin?
Ule ni wimbo kwanza una muda kidogo kwa sababu ni wimbo ambao nilikuwa bado sijaingia Grand Music. So ni wimbo ambao nimemshirikisha bimdada Edwin, ni wa kwangu na Edwin. Yeah.
Kwa nini umedai kuwa ni wimbo ambao uliofanya before, sawa, na una muda, sawa? Kwa nini haukuachia toka kipindi kile, nini ukaona huu ndo wakati sahihi wa kuachia kazi?
Mimi na nyimbo nyingi bro ambazo ni za kwangu ambazo nimefanya za kwangu binafsi ni nyingi sana. Kuna wimbo niko na pia niko na Kendulo ambao unaitwa Shamira upo. So naweza kusema kwamba kila kitu waga kinakujaga kwa mipangilio kwamba muda huu ndo nimeona ndo muda sahihi kuachia. Ya hivyo.
Lakini pia siku kama tatu nyuma niliishi kwenye exclusive interview na bimdada ambaye anafahamika kama Sister Mira. Okay. Akadai kuwa yeye ni mke wako lakini yupo nyumbani kwao. Hii ikoje? Lakini pia swala la pili akadai kuwa ni mjamzito, sijui ujauzito wa miezi miwili mpaka sasa.
Rizikani mimi ni mume wangu.
Mume wako. Mme kivipi?
Ni mume wangu tu, tumeoana au amjui?
Umeolewa na Rizi?
Yeah.
Mbona upo nyumbani?
Ni mme aliwahi kuwa mme.
Ni mume.
Mume?
Ya.
We, mimi sijui.
Haujui? Kamuulize tu utajua.
Kweli?
Yes.
Toka lini?
Toka lini? Sasa hivi nina mwezi yani.
Una mwezi toka umeolewa na Rizi.
Ya.
Tayari mpo kwenye hatua ya kupata mtoto hivi karibuni, iko poa?
Ya.
Ujauzito wa miezi mingapi?
Miezi miwili.
Miezi miwili.
Sio kweli.
Sio kweli?
Yeah.
Sio kweli?
Sio kweli ya.
Hujamuoa kweli yule binti?
Mimi sijaoa bado brother.
Hujaoa bado.
Bado.
Rizi unazingua mwanangu.
To be honest, mimi mwanangu mimi ni msanii, mimi ni star bro, siwezi nikaoa afu msijue.
Right? Okay. Yeah.
Yeah.
Mimi mwenyewe nilishangaa sana mzee wangu. Haiwezekani Rizi aoe alafu mimi sijue.
Uongo ule.
Sema sisi watu wa media ni wanafiki sana. Mimi nikiwa kule asifia alafu nikija huku kwako nasifia pia. Lakini mzee wangu kamera isije ikakuharibia mahusiano.
Sio kwamba labda jambo la kuharibu mahusiano. To be honest kabisa, yule binti hana ujauzito wowote. Yule binti ni shabiki yangu tu, kwa sababu naye pia anaimba na mimi pia ni shabiki yake. Sema wasanii tunakuwa tuna njia sana za kupita.
Okay.
Labda aliona kwamba akifanya kile ndo atapata pa kupitia, labda pa kupenyea, labda ndo watu atamuona Mira amefanya hivi. So simlaumu kwa sababu ni mambo waga yapo. Msanii lazima uwe na matukio kama yale, lakini kiukweli hamna cha kweli pale. Hata
Lakini ushawahi kudate naye?
kudate naye labda
Kama bebe nini kwenye mahusiano?
bado.
Kweli?
Yeah.
Mimi kuna chati ambazo niliziona, itakuwa ni chati zako na Mira mwenyewe. Mimi kuna mtu alimforwardia chati sema ndo hivyo nini, tupo mbele ya kamera siwezi nikazisoma, lakini mimi naelewa mpo kwenye mahusiano, sema unakanusha.
Huo ni uongo brother. Hizo chat kama unazo tuzione. Yeah. Kama zipo nioneshe. Yeah.
Sema baada ya exclusive lazima nikuoneshe, lakini pia yani naweza nikasema kuna asilimia fulani za kumwamini Mira, lakini pia kuna asilimia fulani za kukuamini wewe. Si unajua ujauzito haurudi, unaenda mbele.
Unajua kwamba unaposema kwamba baada ya exclusive hapo kidogo unawaacha mashabiki. Unajua katika mashabiki wanataka kuona kinachoendelea. Kwa kama kuna chat zenyewe ungeonesha, kwa sababu mimi unaona mimi hapa naweza nikachukua namba ya mdogo wangu afu nikaisave Alobo Vibe au Sakatonge, afu nikaa najichatisha, natuma message hapa kwenye simu ndogo inaenda kwenye simu kubwa, afu nikaja nikakuonesha ukaamini, kwa sababu ile ni jina tu mtu anasave. Kwa kuhusu hizo labda chat nini nini, yale ni maneno tu. Kiukweli kabisa hamna kitu cha kweli pale. Sema sister ni msanii mwenzangu na nataka pia nimtoe. Nataka nimtoe watu wajue nini ana maana, ni binti ambaye ana kipaji, kwa sababu ulisikia hata verse yake ambayo alifanya mle ni verse ambayo kila mtu ameielewa. So ni kitu, ana kitu ndani yake, lakini anatafuta pa kupenya. Sema ameenda mbali sana.
Ameenda mbali sana.
Sana, ameruka sana, yani ameruka sana. Yeah, ila atafika, kwa sababu naona binti kama ule kama anafanya vitu kama vile anajitoa, anajitosa, ajali watu wanasema nini bro, ni binti ambaye ana uchungu sana na kufika sehemu fulani.
Okay.
So mimi napenda alichokifanya.
Okay.
Sema ameenda mbali tu sana. Yeah.
Tofauti na Rizkani, sawa? Simu yako anashika nani mwingine?
Oh, hamna bro.
Hamna.
Yeah.
Kwa mtazamo wa hii screenshot ni kama ilichukuliwa kwenye simu yako, alafu mtu ndo akawa amenifuadia.
Ipi hiyo?
Hii screenshot bwana, siwezi nikaenda sana, lakini ngoja nikuoneshe hii hapa. Unaelewa?
Oya, watu wanajua kutengeneza. Kiukweli bro, nimeona lakini hapo. Yaani hiyo screenshot mwanangu mimi sielewi kinachoendelea.
Sio kweli Rizi wala.
Yaani kiukweli naweza nikakuonesha hata nani chat zangu mimi na ule mdada Mira, sio hata za muda mrefu. Sasa hiyo screenshot mimi sielewi imetokea wapi. Yaani sielewi imekujaje kujaje bro. Yaani kama mtu kaandika ni Mira tu.
Umesave nani kwenye simu yako? Umesave nani? Mira tu.
Yeah.
Lakini mzee wangu ndivyo ilivyo hata huku mzee wangu.
Yaani kitu ambacho nataka ni kwa
Wengi tunamfahamu kama Sister Mira, sawa? Na wengi kama mimi kwa upande wangu nimemsave kama Sister Mira. Kwa upande wako umemsave Mira na hapa kwenye screenshot Mira.
tuone hiyo Mira imekaaje. Hiyo Mira mimi sijasave Mira hivyo.
Mzee, simu yako iko wapi?
Mimi nataka nikuoneshe simu yangu. Mimi sija save Mira hivyo.
Mimi napenda sana mwanga.
Haina no.
Mtu wa kuweka giza nini, inakuwa sio poa.
Unyama unakuwa umetisha.
Wala.
Unajua mimi huwa na mtindo hivi.
Yeah.
Vile jina ambalo wewe umelisave kwenye WhatsApp yako, yani ukini DM aweza ukinitumia message na lisave hivyo hivyo. Haijalishi limekaje na emoji gani au nini ya hizo iko hivyo. Hii hapa Mira.
Makopa kopa mengi.
Mira OG kopa kopa mbili, kuna alama ya kuonesha kidole, kuna alama za kushukuru Mungu, kuna alama za okay hizi.
Ingie mbobo basi tu.
Hizi hapa.
Ingie mbobo.
Bro, hamna kitu.
Ah, hamna kitu vipi?
Yaani mimi ninapokuambia kwamba hamna kitu, amini hamna kitu. Ina maana kwamba hiyo hapo ni swala tu la kutafuta pa kupenya. To be honest kwamba hapo hamna kitu. Yeah. Ila na hiyo screenshot mimi ndo naishangaa hapa, sio amechukua. Labda alijitumisha hapo akaji screenshot mwenyewe.
Lakini aliyenitumia hii sawa, sio mtu ambaye anafahamiana na Mira. Okay. Ni mtu tu kawaida nini, mimi mwenyewe nikashindwa kuelewa ameitolea wapi. Okay, lakini kwa mtazamo wake sawa. Siwezi nikawa mwongeaji sana maana nitakuja kujikuta nimetoa paka siri. Una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV kuhusiana na hii issue? Mimi siwezi nikaenda imbobo sana.
Haya, hamna siri yoyote. Mimi Alobo Vibe asinichanganye. Hamna siri. Kiufupi tu ni kwamba Sister Mira nakupenda. Nakupenda kama dadangu, nakupenda kama rafiki yangu, kama msanii mwenzangu.
Yeah.
Unajua unachokifanya na unapita njia nzuri, pambana tukazana. Ila mitego naitega tunakuharibiana kumbe. So mashabiki wa Alobo Vibe, mashabiki wa Grand Music, nataka niwajuze kwamba kazi ni nyingi, kazi zipo kibao, na wapenda muendelee kusupport Alobo Vibe TV ili kuzidi kupata taarifa mpya ambazo zinatokea kila leo. In short, kuna nyimbo ambayo inatokea muda sio mrefu, inaitwa Chombo ya Bosi ambayo nimemshirikisha bi mdada Edwin. Nawapenda sana. Allah!
Na hiyo chombo ya bosi, njoo njoo njoo, nakimbia kwenye exclusive, njoo. Chombo ya bosi inatoka lini?
Chombo ya Bosi, kwa sababu kuna birthday party ambayo inafanyika, Edwin anaifanya tarehe 24, ambayo ni ya watoto wake wawili.
Birthday party yake. Ya kwake.
Sasa mimi pale ndo mgeni rasmi ambao na kadi ya mgeni rasmi pale. So nataka hilo swala kwanza liishe kwa sababu tunalipambania wote. So likipita then nitatangaza rasmi kwamba audio itatoka lini, video itatoka lini. Inawezekana ikatoka kabisa video ya audio kwanza. Ya hivyo.
Okay.
Ya.
Asante sana kwa time yako.
Allah.
Ala.